Ni hafla iliyochukua chini ya muda wa saa 3 katika uga wa Sports Club iliyoongozwa na Rais William Ruto. Taratibu za kufanya manispaa ya Eldoret kuwa jiji zilizingatiwa ikiwemo mkataba uliotiwa saini na Rais Ruto. Waliochangia kwa namna tofauti ukuaji wa jiji walienziwa wakiwemo wanariadha wakongwe, wafanyabiashara na wakulima. Rais Ruto alitangaza kutengwa kwa fedha za kuinua hadhi ya majiji.
The Kenya Urban Support Program Phase 2, which represents a cumulative investment of US dollars 1.35 billion aimed at creating livable cities. And I want to declare that Eldoret will be among the beneficiaries of this fund.
Wakati huo huo, Ruto amekosoa uuzaji wa mashamba katika vipande vidogo vidogo na kusema kutaathiri ustawi wa jiji hilo.
Encourage residents of Uasin Gishu County that it is time for us to stop the land fragmentation that is going on so that we can save land, agricultural land for agricultural productivity, so that we can ensure that we have food security in our country. I want to encourage farmers. I want to encourage the residents of Uasin Gishu. As has been said, this town was built by farmers.
Baadaye Rais Ruto alielekea katikati ya jiji la Eldoret na kutoa hotuba iliyoshutumu vikali maandamano yaliyofanyika Uasin Gishu na kuyataja kama ya fujo na uharibifu.
Ni kweli ama si kweli jameni? Hii Eldoret nilisikia ati kulikuwa na fujo hapa. Ati kuna watu wanataka kuchoma hii Eldoret. Hawa watu wa kuchoma hii city washindwe kabisa. Ama mnasemaje watu wa Eldoret? Mnataka hii town ichomeke?
Rais aliwarai wakazi wa Eldoret wasiruhusu maandamano kama hayo siku zijazo kufanyika katika jiji hilo jipya. Awali kaunti ya Uasin Gishu ililazimika kuondoa baadhi ya sanamu zilizokuwa zimewekwa maeneo tofauti Eldoret baada ya wenyeji na Wakenya kuonekana kukejeli hasa katika mitandao ya kijamii. Wenyeji wamekuwa na maoni yanayokinzana kuhusu hadhi mpya ya Eldoret. Timothy Simwa, runinga K24, saa 1.